Bana, mambo vipi? Hii ni moja kati ya massage ambayo Harmonize amekuwa akishare katika mtandao wake wa Instagram mara nyingi sana punde atakapofanyiwa na baada ya kufanyiwa. Sasa katika sehemu ya kwanza basi ni sehemu ambayo basi Harmonize akionyesha moja kati ya video zikiwa zinamuonyesha yeye binafsi akiwa anafanyiwa scrubbing katika uso wake, na baadaye basi akaenda akafanyiwa massage katika moja kati ya kifaa kilichotengenezwa katika teknolojia ya kisasa kabisa kwa lengo tu la kufanya mwili wake na pamoja na uso wake basi uweze kuwa nadhifu. Ni ukweli kwamba uso mara nyingi basi huweza kuwa na mafuta ambayo basi huwa anajitengeneza katika mwili na baadaye basi kusababisha uso huo kutokuwa na mng'ao mzuri katika ngozi hiyo. Sasa hawa watu waliosomea au watu wanaojifunza kuhusiana na masuala ya scrubbing, kama unavyoona katika screen yako upande wa kushoto, ni moja kati ya picha au video ambayo Harmonize ameshare baada ya yeye kufanyiwa kitendo hicho cha massage katika mwili wake pamoja na scrubbing kwa lengo tu la kufanya uso wake uwe katika standard na uso uwe katika sura ya kisuperstar.
I used to call myself ugly, but I'm not even that ugly, you. I'm a sexy, you understand? Gal all over the globe wanna up me, you understand? I used to call myself ugly, but I'm not even that ugly, you. I'm a sexy, you understand?
Tambulike kwamba Harmonize pesa anayoipata ni kwa ajili ya mziki na anapaswa basi kuweka uso wake uwe katika sura na mtazamo wa tasnia inavyotaka kwenda.
Gal all over the globe wanna up me, you understand? I used to call myself ugly, but I'm not even that ugly, you. I'm a sexy, you understand?
Nikupe siri fupi kwamba kina Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanafanya scrubbing, lakini pia wanafanya makeup katika video.
Gal all over the globe wanna up me, you understand? I used to call myself ugly, but I'm not even that ugly, you.
Muda wanafanya video making basi huwa wanafanya makeup.
I'm a sexy, you understand?
Lakini sasa kwa Harmonize imekuwa tofauti kidogo, hata kama makeup itafanyika ni kwa kiasi kidogo sana ili tu kubakisha kile ambacho kimetengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Gal all over the globe wanna up me, you understand?
Bwana Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye anapaswa kufanya mziki wake uweze kufika international, huku akiufanya uso wake kuwa nadhifu kulingana na kile ambacho basi mashabiki wanategemea ukiona katika maisha yake ya kila siku. Bwana, mimi lengo langu tu ni kukupa wewe info au taarifa zitakazomhusu bosi huyu katika lengo la kuifanya Konde Gang kuzidi kuwa kubwa. Bwana, Mr. Lazada kwa muda huu ni Harmonize News, bye bye for now.